Bwana, kuna msemo wa Waswahili unasema kwamba huyu jamaa anaitwa muda, atakukosesha mavumba kama uko on time. Kwa hiyo lazima kwenye maisha ujali muda ili mambo mengine yasikupite. Mimi ni CK Fred the Eli Capitano na hii ni Choice Sport TV, na hapa tupo maeneo ya mjini kabisa kwenye ofisi za Kishua. Tumekuja kuzungumza na mchambuzi wa boli kaka mkubwa Dominic Salamba, mwana mitandao ya kijamii mashuhuri sana Instagram, miongoni mwa wachambuzi wa boli Tanzania wenye ufuasi unafika milioni 1 na pointi kadhaa, basi Dominic Salamba ni miongoni mwao. Tunakuja kuzungumza kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye klabu ya Simba. Tayari nyumba ile bundi yamekaa juu. Sasa nini kitajinusuru klabu ya Simba kutokea katika hili? Tusijadili tena nini kinachoendelea, tujadili kile ambacho Simba wanataka kufanya. Mo anarudi, Try Again anatoka, Try Again anarudishwa, huku Mangungu anasema katiba haijafuatwa, huku wanachama wanaitana sijui wanaitana huku Mbagala, kila mtu anatoa kwake. Lakini kwa jicho lako la tatu, kwa klabu ya Simba kufika kwenye top 10 barani Afrika, kwa haya unayoyaona Dominic Salamba, yana afya kwa Simba, yana afya kwa mpira wetu, na nini Simba wafanye watoke salama hapa? Karibu sana.
Kwanza nafikiri hayana afya kwa klabu kwa sababu siku zote inapokuwa inatokea migogoro, maana yake maendeleo hayawezi kupatikana, kwa maana mwendelezo kwenye kile ambacho walikuwa wanakifanya. Lakini pia kabla hatujaanza kuangalia kwa nini inatokea, nafikiri ilikuwa ni vyema tukafikiria, je, mchakato mzima wa transformation, mabadiliko ya klabu ya Simba tokea ulipoanza mpaka ulikofikia, ulipita katika njia ambazo zilikuwa ni njia sahihi? Ulifuata utaratibu? Je, wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba wanauelewa kwa kina huo mchakato? Wanavyosikia transformation, mabadiliko ya klabu kutoka kwenye umiliki wa wanachama kwa 100% kwenda kwenye umiliki wa mashirikiano baina ya mwekezaji na wanachama, kwa maana 51% wanachama na 49% kwa mwekezaji au wawekezaji, wanafahamu huo mfumo umekaaje na wanajua ni hatua zipi ambazo wanatakiwa pengine haya mahusiano yaweze kupitia kati ya klabu na mwekezaji ili kufikia kufanya mchakato uweze kukubalika. Kwa hiyo wakifahamu hayo yote, nafikiri watakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kujua kitu gani ambacho wanatakiwa kishikilie kuelekea kwenye kupata suluhu ya kudumu. Lakini kama wataendelea kuto kuyafahamu hayo kwa umuhimu wake, maana yake mgogoro huu utakuwa ni ngumu kuweza kumalizika. Kwa nini nakwambia? Kwa sababu mpaka sasa ukiangalia vitu vingi vinavyofanyika mpaka saa hizi vinafanyika nje ya utaratibu. Yaani kama itakuwa ni kutafuta lilifu, ni nje ya utaratibu. Kama itakuwa ni kusajili wachezaji wazuri, bado ni nje ya utaratibu. Kwa nini? Kwa sababu Simba ilianza mchakato wa mabadiliko na wao ndio walikuwa watu wa kwanza kuanza Tanzania kwenda kwenye uwekezaji, na michakato hii inasimamiwa na FCC ambao ndio kazi yao, ni kama ndio watchman, wanakuwa wanaangalia kuangalia taratibu hazivunjwi, sheria, sera za nchi zinaweza kuzingatiwa, lakini pia kuweza kulinda haki za hizo pande ambazo zinaingia hayo makubaliano. Walishatoa maelekezo kuona kwamba mchakato kuna maeneo ambayo yalikuwa hayajafuata utaratibu. Ukiwa mchakato hujafikia katika hatua ya mwisho, tayari kuna bodi ya wakurugenzi, tayari kuna mwenyekiti wa bodi, tayari watu waanza kufanya kazi, kitu ambacho katika hali ya kawaida hakiwezekani, kwa sababu hiyo ni hatua ya mwisho kabisa. Yaani nimeshapitia kwenye hatua zote, umeenda kwenye hayo watu wa serikali, taasisi hizo kama FCC wameshapitisha tayari, mmepewa baraka, yale makubaliano kama ni ya kipesa mmeshakamilisha, mmeshatoka kwenye mwekezaji na kwenye Simba, mmekwenda kutengeneza kampuni kama ni Mo Simba Company Limited au whatever, kampuni yoyote, mmeweka mule share zenu, sasa mnaanza kwenda kuendesha. Bodi inakuwa ina maana kwa maana ya kuja kuendesha hizi taasisi mbili ambazo mfano ni zimeamua kuungana. Kwa hiyo kuna wajumbe ambao wanatokea kwenye Simba kwa maana Sports Club, na wajumbe wa mwekezaji wanakuja wanatengeneza kitu kimoja ambacho kitakwenda kurani hiyo kampuni ambayo itakuwa inasimamia maslahi mapana ya mwekezaji na maslahi mapana ya klabu, ili kila mmoja apate kile kinachostahili. Lakini sasa mchakato haujafikia mwisho, tayari wana bodi. Ndio maana hata wenzao Yanga pamoja na hatua ambazo wameenda mpaka leo hawana bodi. Bodi ni hatua ya mwisho, lakini tayari kuna bodi. Sasa hii bodi ambayo inakuwa inakaa kwa katiba ipi? Kwa taratibu zipi? Inawajibika kwa nani? Na ndio maana leo utashangaa hata hao ambao wamejiuzulu wote, sawa, wamejiuzulu kwa rais wa heshima, mtu ambaye hakuwa kwenye uongozi wa klabu ya Simba. Yeye alikuwa kashatoka ameachia. Kwa hiyo mtu ambaye yuko nje ndio wanamuomba Waweze kujiuzuru. Na mtu ambaye yuko nje amerudi mwenyewe, sawa, ameombwa kurudishwa na mtu ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa bodi, na yeye huko huko hatuoni barua yoyote, maandishi yoyote ya kujiuzuru. Huko kwa aliko anaanza kutoa maelekezo, sawa, maelekezo ambayo yanakwenda kwenye timu ambayo ina rais, ina mwenyekiti wake Mangungu, ambayo ina umiliki wa 51% ndio ina wanachama wengi. Sasa unaweza ukaona hapa kipi ni kipi. Haya yanafanyika. Kwa hiyo kama kuna taasisi mbili ziko tofauti, bado hazijaungana. Mimi nategemea kuweza kuona kwamba baada ya yeye kwanza, kabla ya yote tungeona wale watu wakijiuzuru, na ingawaje bado sio taratibu, yani sio sahihi.
Kwa mujibu wa katiba,
Yani mpaka yani yote ambayo yanafanyika haya yote sio sawa.
mpaka sio sawa, haramu
Sio sahihi.
ni kuinajisi.
Siwezi kusema ni haramu, unajua kidogo ni lugha ngumu sana, lakini sio mambo sahihi. Kwa mpaka sasa, sababu bado mpaka saa hizi mchakato wa uwekezaji haujakamilika. Ndio unasikia mtu bwana mpaka leo bilioni 20 hatujapewa, mara hivi zimekuwa huku, mara nini, havieleweki. Na ndio leo unakuta Simba huwezi kujua nani anawajibika kwa nani. Hasa leo jana ametoka kufanya press mwekezaji, leo umeweza kumsikia mwenye timu. Maana Mangungu ndo mwenye timu.
Asilimia.
Mangungu ndo mwenye hata hiyo 51 bado. Yaani Mangungu ndo mwenye timu. Hiyo 51 bado, hiyo inakwenda kuwa na mantiki pakiwa pana kampuni. Yaani mpaka sasa hizi Simba ni 100, Simba ni kitu ambacho kimekamilika. Simba haina mwekezaji, utaratibu haujakamilika. Kwa hiyo Mangungu ndo mwenye timu, Mangungu ndo mwenye katiba ya Simba. Sio kama unanielewa sijui. Hizo 51 49 zitakuja kuwa zina maana mchakato ukisha kamilika, ambako naye Mangungu naye atakuja kutoa watu wake ambao atawachagua kati ya wale wajumbe wa kuchaguliwa na klabu, wataingia kwenye bodi ili waende kusimamia maslahi ya wanachama wao na wapenzi wao kule. Hasa kule wakishaingia, tukianza kuzalisha, tukianza kukusanya, ndiyo mantiki ya 51 49 inakuja. Hii inakuja pale kwenye faida itakayopatikana kwamba huyu atachukua kiasi hiki, huyu hizi ni hisia, ni hisa. Je, leo hii utaniambia 51 Simba nani ambaye amenunua hisa 51? Nani ananunua hisa? Simba haina wanachama, haina wanachama wengi, hawafanyi enrollment ya wanachama, bado hawajaanza kufanya kitu kama hicho. Simba leo bado ile hela hajapewa. Sasa how comes 51%? Kwa hiyo nafikiri kwamba ni vema wakaangalia matatizo ya msingi. Tunazungumza haya kwa sababu tunaupenda mpira. Kwa hiyo mimi binafsi siko tayari kuona vitu vina kona kona. Hizi kona kona zitawapeleka kubaya kwa sababu hawatafika mwisho. Yaani itakuwa tu ni kama mtu ambaye una malaria alafu unakunywa Panadol. Kusema una malaria au una UTI. Sawa? Kwa hiyo ukishajisikia kidogo unapiga Panadol. Haitakusaidia kwa muda tu, utapata nani relief ya muda, lakini ugonjwa huko na pengine ndo unazidi kwa sababu vile vimelea vinazidi kukomaa. Kwa badala yake, badala ya kusolve, wataendelea kutengeneza watu wengi, wanaharakati wengi, maadui wengi ambao baadaye itakuwa ni ngumu kuja kuwazuia. Kwa hiyo ni vema wakaamua ku step down, wakarudi wakafuata utaratibu uliowekwa kama ambavyo wao wenzao wanafuata. Mpaka leo Yanga haijakamilisha utaratibu bado, mpaka hajakamilisha. Sasa wapo kwenye hatua ya kufanya evaluation, nafikiri ya mali za klabu na thamani ya klabu, watakuja watatoa utaratibu wao utakamilika. Baada ya hapo watakwenda kuingia kwenye makubaliano rasmi, kama watakuwa mpata wawekezaji watakuja na zile hisa zitaonekana. Ndio baada ya hapo kampuni inafunguliwa na Engineer Hersi ambaye rais wa Yanga atachagua kati ya wale ujumbe wake wale wa Escom yake, watateuliwa watu wengine aidha kutoka mle au sehemu nyingine, na hao wawekezaji kama atakuwa ni GSM, kama utakuwa ni wewe, hao atakuwa ni nani na mwingine mtu mwingine yoyote, na hao pia watakuwa na watu wao. Ndio maana ya kuwa na board members ambao wataingia kwenda kufanya maslahi nini ya klabu, na pale ndio mantiki ya kama ni 51% 30% inakwenda kuonekana. Kwa hiyo mpaka sasa mchakato haujakamilika. Kwa hiyo kuendelea hayo yote yanaendelea haya hayapo sahihi.
Wanasema ukijua ugonjwa unaoumwa ni hatua ya kwanza kuutibu wa ugonjwa. Dominic Salamba ametuweka wazi kabisa kwamba shida ama chanzo cha haya tunaona kwenye klabu ya Simba yanaanzia 2018 huko wakati mchakato ulikuwa unaanza, pale pale ndio wana Simba mlipokosea, au wana Simba ndio mambo, kuna mambo hamkuyazingatia, labda kwa ule muhaho na shauku ya kutaka kuiona klabu ya Simba ikitoa ubingwa, ikipata mafanikio kwenye soka la Afrika kama ambavyo ilifanya, lakini kwa sasa ugonjwa umekaa, UTI imekaa, ile malaria ulizungumza imekaa. Sasa kwenye picha ya jumla, Mo ni nani Simba? Umeniambia yote yanaendelea hayako sawa sawa kwenye sheria, Mo ni nani Simba? Ni mwanachama, ni mwekezaji, ni mbia, ni rais wa heshima, ni nani? Na kama ni nani, anafanya haya mambo yote kwa nguvu gani kuweza ku try? Anajiuzuru leo, masaa mawili baadaye Mo anamrudisha kwenye nafasi. Mo anaahidi atatengeneza tena timu nyingine. Mo anaahidi atafanya usajili mkubwa. Mo ni nani na anafanya kwa nguvu gani? Karibu.
Kwanza Mo ni mwanachama wa Simba na mwenyewe amekuwa kijinadi hivyo kwamba ameanza kuishabikia Simba miaka mingi iliyopita, na mechi yake nafikiri ya kwanza kule Cairo, mechi kati ya Simba na Zamalek, wakati Simba inawaondosha kwa mikojo penalty, golini ipo Kaseja, alikuwepo akishangilia. Kwa hiyo ni mwanachama wa klabu ya Simba. Lakini Mo vile vile ni mfadhili, kwa sababu ni sio mwekezaji, ni mfadhili wa klabu ya Simba. Na hizi timu zetu ukiziangalia ndio zilikuwa zina mfumo. Yaani Simba na Yanga kabla ya leo hii hapa, kabla hizi system za Swiss transformation, walikuwa wanaitwa na wafadhili. Ndio mpaka leo hii GSM ni mfadhili, sio mwekezaji. Ni mfadhili tu ambaye anakuwa anafadhili, sawa, ambaye amekaa pale, lakini sio mwekezaji moja kwa moja kwenye klabu, kwa sababu klabu haina mfumo. Kwa hiyo Mo ni mfadhili, kama ambavyo Kasim Dewji, Azim Dewji walikuwa wanafadhili klabu ya Yanga, huko klabu ya Simba huko nyuma ya Yanga walikuwa na watu kama wakina Mosha, wakina Manji, walikuwa wakina Gulamali huko miaka ya nyuma, wale wote ni wafadhili ambao wanakuwa wanatoa fadhila. Maana kufadhili ni fadhila. Ndio maana hata hapa katikati watu wakasema Mo hawezi, hatoi pesa, amesusa timu, hatoi hela ya kusajili. Ukiwa mwekezaji huwezi kususa. It's your business. Lakini leo hii kwa nini ana nguvu ya kususa? Sababu yeye sio party, ni hisani, ni fadhila. Leo nikiamua kutoa bilioni 10 natoa. Nikiamua kutoa ngapi natoa. Kwa sababu it's willing. Na ndio hata kama juzi ukifuatilia alikuwa anazungumza miongoni mwa wajumbe wa bodi, nafikiri ni Isa Samboda Isa. Alizungumza akasema kwamba hizo pesa ambazo anasema alizitukopesha ni kwa utaratibu upi? Sawa? Tulikopeshwa kwa kutumia asset zipi kama zikwenda kuwa ni kama ni sehemu ya kwenye mkopo ya dhamana. Maana yake ni kwamba utaratibu unaotumika ni friendly way. Simba haina mwekezaji, sio sheria, yani sio utaratibu yani wa kampuni au taasisi.
Sio sheria.
Maana yake akijisikia leo kutoa bilioni ngapi anatoa. Kwa hiyo Mo ni mfadhili wa klabu ya Simba, lakini Mo sio mwekezaji kwa sababu matakwa ya kiwekezaji hayajakamilika. Kwa hiyo chochote ambacho kinafanyika ni fadhila, ni fadhili kutokana na kile ambacho wanakifanya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sio mwekezaji wa klabu ya Simba.
Nguvu ya kufanya haya inatoka wapi? Na kwa
Ndio nakwambia ndio ufadhili. Hizi timu zetu zimetokea huko. Kulikuwa kuna Kasim, kulikuwa kuna Azim na yeye yupo. Unafanya watu wanasaidiwa. Na ndio maana inafika hatua tunaanza mpaka kuombea matajiri kwamba unaombea tajiri Mungu aendelee kumpa maisha marefu. Maana yake ni kwamba hutaki kujitegemea.
kuna mfumo.
Lakini ukishakuwa na mfumo inakuwa ni wajibu, sio swala la nini tumekubaliana. Maana ni biashara tunafanya. Kwa kila mmoja anapambana aweze kupata nini? Faida. Ndio maana hizi hisa faida kwamba wewe toa hiki, mimi nitoa hiki, tunafanya biashara. Mwisho wa mwaka tunagawana. Leo labda nikwambie kitu kimoja. Huu mwaka umekwisha. Niambie gawio ambalo Mo kapata, nasema mpata ni lipi? Kwa sababu unapozungumzia uwekezaji maana kuna gawio mwisho wa mwaka. Hasema mpata shilingi ngapi? Na Mo kapata shilingi ngapi?
Hiyo haifahamiki.
Hamna kampuni hapo.
Kuna kampuni.
Hii sio
Mo alisema amenunua Simba. Kwenye miongoni mwa clips zilionekana akizungumza ughaibuni, moja ya mazungumzo yake akasema kitu ambacho anajivunia kwenye hii miaka karibuni kufanya, amenunua Simba.
Na baada ya kuzungumza hivyo, nani mwenyekiti wa Simba alisemaje?
Sasa alikataa.
Sasa kuna nini tena kinaendelea? Simba ni Mangungu brother.
Simba ni ngumu.
Simba ni Mangungu.
Kwa sababu kachaguliwa na wanachama.
Ndio katiba na ndio utaratibu uliopo.
Sasa katiba ilibadilishwa juzi hapa Vifundu, tulikwenda pale Mwalimu Nyerere.
Kubadilisha katiba ni hatua za awali za kwenda kwenye mabadiliko ya kweli, hajakamilika. Yaani ni miongoni mwa hatua ambazo lazima uweze kuzifuata. Ni kama wewe leo ukaenda kutafuta labda cheti chako cha NIDA, sio atakwambia akapige picha, si ndio? Ukipiga picha sio kama tayari una cheti cha NIDA brother.
Nenda mahakamani.
Passport yako kama nenda siku hivi, eti barua ya serikali ya mtaa. Sasa unaenda kwa serikali ya mtaa mpata barua tayari wewe una passport. Unakwenda airport mimi nishaanza. Huo ni mchakato kwamba unachukua passport sijui utakwenda kuchukua barua ya serikali ya mtaa, sijui cheti cha baba yako mzazi nani. Unaenda, hizo ni hatua. Lakini mwisho wa siku ni lazima uje kubeba nini? Passport. Sasa pale ndio unakuwa umekamilisha utaratibu.
Unaweza kupanda ndege na ukaelekea kote duniani.
Lakini haya mengine si katiba hivi ni hatua za awali kuelekea, kwa sababu hiko unachokihitaji, kwa maana kuja kuwa na kampuni ambayo itakuwa ina pande mbili, ina matakwa yake ya kisheria. Kampuni iweje?
Uongozi wake uweje, viongozi wake waweje, structure zikae vipi, nani ajibike kwa nani, badala ya kuwa mwenyekiti tutakuwa labda tutakuwa tuna rais au tutakuwa tuna nani. Sasa hayo ni matakwa ya kikatiba, sawa, ambayo yatakufanya baadaye uweze kuja kukidhi vigezo vya kufikia huko ambako unataka kuweza kuelekea. Kwa hiyo hizi ni hatua za awali za kwenda. Ndio maana hata klabu ya Yanga utaangalia walikuwa wana mwenyekiti, sasa hizi wana rais, lakini bado sio kampuni, bado hajakamilisha, ni michakato, wanaendelea kwenda huko mpaka kwenye hatua ya mwisho watakayokamilisha. Kwa hiyo Mo, mimi binafsi namuona kama ni mfadhili wa klabu ya Simba.
Bwana, mimi ni CK Fred the Eli Capitano na niko na brother Dominic Salamba anajaribu kutupa udadavuzi na maelekezo ya kina kabisa kuhusiana na kile kinachoenda klabu ya Simba. Mwisho kabisa nataka uniambie nini wafanye Simba kubaki salama, ama nini wewe unafikiri mambo gani Simba wakifanya kutokea hapa watapona? Warudi kule kwa bibi, warudi kwa babu kule kwenye shina, wakaanze upya kufyeka nyasi, ama hapa palipo wasirudi, ila kuna mambo wakiyafanya labda watapona.
Mimi nafikiri warudi kwenye mchakato. Unajua kinachowasumbua sasa kikubwa zaidi ni hatua ambazo wenzao wamekuwa wakizipiga kwa siku za karibuni. Lakini wenzao wanapiga hizi hatua ni kwa sababu walikubali kukaa chini na kujifunza na kuwa taratibu. Na wakati mwingine waliwatumia wao kama ni case study ya kufanya ambao wanayafanya. Kwa hiyo hauwezi ukataka kutengeneza alafu wakati huo unavuna. Yaani unataka leo hii uanze kulima, leo hii uvune na uende kutumia. Hapana. Wakati wa kulima ni wakati wake. Pana mambo mengi, kuna umande, kuna miba, kuna nini utafanya, utakuja utapanda kidogo, utapungua maumivu, utafanya palizi, utakuja utavuna, utaanza kula. Kwa kila kitu kina hatua. Kwa hiyo haiwezekani wakataka kupambana na Yanga au na Azam kipindi hiki alafu huku wakamilishe mchakato. Kwa ni lazima wakubaliane kurudi, wafuate zile comment ambazo walipewa na FCC. Maana of course walipeleka wakarudishiwa kwamba rekebisheni haya, warekebishe hayo yote ambayo waliambiwa, then ndio waweze kwenda, ndio itakuwa ni njia salama. Ni bora wanasema uchelewe lakini ufike kuliko kuwahi ambako hakutakufikisha sehemu yeyote. Kwa hiyo nafikiri cha kufanya, hakuna solution yoyote itakayotumika hapa. Unajua vitu siku hizi watu wengi wanauelewa, na utawazuia watu kwa muda tu wasitoe maoni yao, lakini kuna siku itakuja kuonekana, kama ambavyo watu walimdhihaki mzee Kilomoni, walimdhihaki Hamisi na wengine. Leo hii unaongea nini sasa? Hamna cha kuongea. Ilikuwa ni swala la muda. Muda ndio hakimu wa ukweli. Kwa hiyo nafikiri zile comments zote ambazo wadau mbalimbali, kuna wanasheria, kuna watu wa uchumi wakubwa ambao wapo, ambao ni wapenzi na mashabiki wa Simba, wanayaona haya. Cha kufanya warudi kwenye meza, wakae chini, na kama Mo anataka kuwekeza kwenye klabu ya Simba, basi akubali kufuata taratibu na kanuni na sheria ambazo zinasapoti uwekezaji kwa nchi yetu, zinasemaje? Akubaliane nazo hizo na awe tayari kwa moyo mmoja kuweza kuzifuata. Hakuna njia ya mkato atakayotumia, haipo. Sana sana tu atazidi kuiharibu Simba, lakini vile vile atakwenda sehemu ambayo itakuwa sio sehemu nzuri. Kwa hiyo kikubwa ni kufuata utaratibu ambao upo, na utaratibu umewekwa sio kwa ajili ya Simba, sio kwa ajili ya Yanga, umewekwa kwa ajili ya kuweza kulinda maslahi ya wawekezaji, hawa watu ambao wanaingia kwenye ubia. Yapo taratibu zipo. Kwa hiyo cha msingi ni kufuata taratibu. No matter itakwenda kuwachukua mwaka, miaka miwili, lakini ni bora wakatengeneza taasisi ambayo baadaye itakuja kuwa imara na kuleta matunda